Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Timu ya Data Sports yale tumeshakita kambi kwa Dominic Salamba. Lengo ni nini? Tunataka tufahamu mawili matatu kutoka kwake baada ya kushuhudia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na Wydad Casablanca, na hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wakaibuka na ushindi mzuri wa mabao 2-0. Kiufundi Dominic Salamba atatuambia ameuonaje mchezo huo na nini hasa Simba waliwawini Wydad Casablanca na mwisho wa siku kuibuka na huo ushindi, na nafasi ya Simba sasa anaionaje kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuchanga vizuri karata zake katika mchezo huo uliotamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kufunga mabao 2-0. Mabao yote yalifungwa na Onana, mchezaji ambaye mashabiki na wanachama wengi wa Simba walikuwa wanaona kama vile safari yake ndani ya klabu hiyo huenda ikawa na mashaka kutokana na kiwango chake ambacho alikuwa anakionyesha wakati wa nyuma, lakini sasa ameonekana kuwa muhimili katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, tunakwenda kuungana naye Dominic Salamba, tutasikia mawili matatu kutoka kwake baada ya kushuhudia mchezo huo.
Kwa mechi ya jana, kwa matokeo ya Simba, kwanza lazima tuweze kuwapa hongera. Ni matokeo mazuri ambayo watu wengi walikuwa hawajatarajia, ukizingatia kwamba Simba hakuanza katika mwendo mzuri. Mechi mbili za mwanzo hakukuwa na matokeo mazuri, lakini pia mechi iliyofuata akaenda kupoteza dhidi ya Wydad kule Morocco. Lakini jana walichokifanya cha kwanza, wameweza kutumia advantage ya uwanja wa nyumbani. Hatuwezi tukasema kwamba wameimarika sana, kwa sababu kuimarika sana si tu kupata matokeo, lakini isipokuwa lazima uangalie ile tathmini ya jumla. Bado walifanya makosa mengi ambayo kama Wydad wangekuwa wana utulivu japo wa 70%, pengine mambo yangekuwa tofauti. Lakini Wydad jana hawakuwa na utulivu, nafasi ambazo walizitengeneza wakashindwa kuzitumia, mchezo wa dominate wao, lakini kwa siku Simba akapata nafasi mbili akaweza kuzitumia. Ndio wakati mwingine ndio inakuwa ni faida unapokuwa na wachezaji ambao ni wa kimataifa. Anaweza asipatia msimu mzuri katika mechi tano, lakini mechi moja akaja akafanya kitu kizuri ambacho akaja kusahau madhaifu yake yote. Kwa hiyo jana Simba, mimi nikizungumzia kwamba kikubwa kwanza waliongeza makini kwenye sehemu ya ulinzi, lakini pia matumizi ya nafasi. Hawakutengeneza nafasi nyingi, nafikiri nafasi ambazo walitengeneza ni kama nafasi 4 au 5 na mbili wakaweza kutumia. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa sehemu kubwa ulikuwa umetawaliwa na Wydad, lakini wakashindwa kupata matokeo. Lakini pia ukiangalia kwa maana kwenye kundi lao saizi wanakuwa wapo kwenye nafasi ya pili wakiwa wana alama zao 5, na ASEC ni kama vile tayari anakwenda kwenye kufuzu, ingawaje bado kwa sababu ana alama 10 ambazo zinaweza zikafikiwa na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo inamlazimu ASEC atafute walau alama moja ili kufikisha alama 11 ambazo zitamfanya aweze kujihakikishia. Kwa hiyo Simba na alama 5 wakiwa nafasi ya pili, lakini kwa upande wa Galaxy wana alama 4 wakiwa nafasi ya tatu, na Wydad anashika nafasi ya mwisho akiwa nafasi ya 4 akiwa na alama zake 3. Kwa hiyo kila timu ibakisha mechi mbili mbili. Simba akipata matokeo katika mechi mbili anafikisha alama 11, kwa maana kama atafanikiwa kuweza kumfunga Galaxy, lakini pia akija kumfunga ASEC nyumbani kwake atakuwa na alama 11 ambazo zitakuwa zinamfanya awe na mazingira mazuri ya kuweza kufuzu. Lakini pia Wydad naye amebakiza mechi mbili ambazo kama anapata matokeo anakuwa na alama 9, huku akiombea Simba adondoshe alama 3 ili yeye aweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kusogea. Lakini pia hata ukimwangalia kwa upande wa Galaxy na yeye ana mechi mbili ambazo kama akishinda anakuwa na alama 10. Kwa hiyo ni kundi ambalo yoyote yule ana nafasi ya kuweza kufuzu, na yoyote yule ukimtoa ASEC ana nafasi ya kuweza kuto kufuzu akaishia kwenye makundi. Kwa hiyo bado nafasi iko wazi kwa maana ya Simba, Wydad na Galaxy. Kati yao yote ambaye ataweza kutuliza akili katika mechi mbili za mwisho ndio atakuwa na nafasi ya kuweza kuungana na ASEC ambaye tunampa 95% za kuweza kufuzu kuingia hatua ya robo finali.
Simba kwenye michezo ya hivi karibuni imeonekana ikiwa na ruhusu sana nyavu zake kutikiswa kabla ya Mwalimu Benchika kujiunga na kikosi hicho, lakini toka Mwalimu Benchika ajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tunaona Simba sasa kama vile imeimarika. Michezo minne wameruhusu kufungwa goli moja tuna Wydad Casablanca. Nini hasa ambacho unakiona kimeongezeka kwenye safu ya ulinzi na Simba kwa ujumla ambacho Mwalimu Benchika amekiongeza?
Nafikiri kilichoongezeka sio kwenye safu ya ulinzi. Kilichoongezeka ni kujitoa kwa wachezaji. Kujua Simba si kwamba ina safu mbaya ya ulinzi. Nimekuwa nikizungumza kila siku ile, isipokuwa Simba kuna watu ambao hawatimizi majukumu kwa 100%. Wanakuwa wanapenda kucheza timu ikiwa na mpira, timu isipokuwa na mpira waone ikiwajibika. Lakini baada ya kuja mwalimu ni kama vile ameweza kwenda kufanya activation. Kila mtu alikuwa akijitoa, watu wakiwa hawana mpira unawaona wanarudi kuja kukava nafasi na kuweza kupunguza space na kutoa nafasi kwa walinzi, kupunguza mazingira ya wana Gazoni, ingawaje bado amekuwa akifanya makosa ambayo kama timu zetu ziko makini zinaweza zikawadhibu. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba ile hali ya kujituma na kujitoa na kukimbia eneo kubwa la kiwanja imeongezeka, na ndio maana imefanya wapunguze makosa na kufanya wawe na namba nzuri kwenye sehemu ya ulinzi ambayo inakuwa sio rahisi kuweza kupitika. Swala la ulinzi sio tu safu ya ulinzi, timu nzima ikiwa haina mpira inatakiwa ifanye jukumu la kulinda ili kutoruhusu mazingira ya kuweza kuadhibiwa.
Wachezaji wengi kama vile Simba walikuwa hawapati nafasi, kikosi cha Simba kilikuwa kinatabirika, lakini kwa sasa unaona mwalimu anafanya rotation kubwa kwenye kikosi na miongoni mwa wachezaji ambao kama nafasi yao ilikuwa haionekani vizuri, Onana jana ndio ameibua wana Simba na kuwafanya watembee kifua mbele. Kiwango chake Onana na mfumo wa mwalimu Benchika, kuna lolote labda Salamba la kuzungumza hapo?
Mimi kidogo niko tofauti. Nafikiri mwalimu alichokiangalia kikubwa kwa Onana, ameangalia ile tunasema ile kasi yake. Ni mchezaji ambaye anaweza kwenda akaenda kwa kasi, lakini pia ukimtaka aweze kurudi anaweza kuja kuongeza namba kwenye ile katikati na kupunguza mianya. Lakini kwa maana ya kiwango chake ukiniambia mimi bado hajafikia kiwango cha kusema kimeimarika, hapana, kwa sababu matarajio yalikuwa ni makubwa, na hata kuangalia kwa mechi ya jana, ukiachilia mbali magoli mawili aliyoyafunga, sehemu nyingine hakuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo utamrate kwa percentage kutokana kwamba alipata nafasi mbili ambazo akaweza kuzitumia, lakini kwa maana ya majukumu mengine ya timu, kwa maana ya dribbling, accuracy, pass yake kuja kukava, bado hakuwa katika kiwango mzuri. Kwa inatakiwa aongeze kiwango ili apatikane Onana yule ambaye anaweza akaisaidia Simba katika vipindi vyote viwili, kwa maana timu ikiwa inashambulia, timu aweze kuichezesha, atengeneze nafasi na apate nafasi. Lakini kwa maana ya uimara wake, ubora wake bado. Lakini kwa hiki ambacho mwalimu ameendelea kukifanya, manake pengine kinaweza kikamjengea confidence na kuanza kurudisha hali ya kujiamini na kwenda kwenye ubora ambao alikuwa nao huko alikotokea mpaka Simba wakaamua kumchukua na kuweza kumsajili.
Simba hii wapi imeimarika zaidi tofautisha na Simba ya mwalimu labda aliyepita, mwalimu Robertinho?
Nafikiri kubwa imechangamka. Simba hii imechangamka, yaani tofauti kwa maana ya uchezaji ni ule ule, lakini kilichoongezeka ni wachezaji wamechangamka, wachezaji wanakimbia zaidi, wachezaji wanatamani kucheza, lakini kwa maana ya formation, kwa maana ya uchezaji bado Simba inacheza katika staili ile ile moja, lakini imeongezeka tu ile ya uchangamfu. Kwa kilichoongezeka ni uchangamfu na kukimbia eneo kubwa. Yaani kama utakuwa na uwezo wa kupima distance wakati wako na Robertinho na saizi, utaona kila mchezaji mmoja wa Simba saizi ameongeza, kama alikuwa anakimbia kilomita 2 basi ameongeza nusu kilomita. Kwa hiyo kujitoa ndio kumeongezeka mpaka muda huu, ndio kitu pengine Benchika ameweza kuongeza katika klabu ya Simba.
Sisi ni watu wa mikeka, Dominic Salamba, na watu kila siku wanabetika na Dominic Salamba, watu wanajamvika na Salamba. Nataka tutazame kundi la Simba sasa, tunalipanga kwenye ile mikeka yetu. Simba unaipa asilimia ngapi na timu zilizosalia pia unaipa asilimia ngapi za kufuzu robo fainali?
Au ukiangalia kwanza kwa Simba ana faida moja ya experience ambayo iko nayo. Yaani tayari amecheza robo finali mara nyingi, kwa hiyo anaamini ni sehemu ambayo ana deserve kuwepo, yaani anastahili kuwepo, ni haki yake kuwepo. Na huu mwanga aliopata utakwenda kuongezea kitu, lakini ukiangalia ana mechi moja ya faida. Unapowazungumzia Galaxy hawana kiwango kizuri tokea mwanzo, hata mechi ambayo walishinda dhidi ya Wydad ni kutokana na mapungufu mengi ambayo walikuwa nayo Wydad, ndio maana wakapoteza. Lakini timu ambayo ya kawaida ambayo Simba kama atatulia ana assurance ya kuweza kukusanya alama tatu pale kwa upande wa Galaxy. Mechi ngumu ni mechi ya ASEC ambao na wao waanza kukutana na Simba wakiwa tayari washafuzu kwenda, kwa ni mechi ambayo malengo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo Simba ninaipa nafasi kama ya 70% za kuweza kufuzu na Wydad nampa 50% za kuweza kufuzu, na ndugu zangu Galaxy nawapatia 20%.
Kwa ujumla, labda tutarajie nini kwenye majamvi yetu ya wiki hii, hasa kwenye hii michezo ya kimataifa?
Nafikiri tumekuwa tukiendelea na nafikiri hata katika siku ya leo hii kuna michezo mingi mizuri ambayo inaendelea, sio tu barani Afrika lakini pia hata kule barani Ulaya mechi zinaendelea. Kwa mfano leo kama timu kama ya Galatasaray leo wako kiwanjani, unaweza ukawapatia waweze kushinda. PSG leo yuko kiwanjani, unaweza kumpatia aweze kuwini moja kwa moja. Liverpool yuko kiwanjani, unaweza ukampa over 1 kaenda kutoa. Bayern Munich yuko kiwanjani, unaweza kwenda kuweka over 1 ikaweza kutoa. Inter leo yuko kiwanjani, unaweza kumpatia 1x kaenda kutoa. Lakini kwa upande wa Afrika, Club Africain yuko uwanjani, unaweza ukampa 1x. Leo hii timu kama ya Future yuko kiwanjani, unaweza kumpa 1x. Lakini pia Yanga leo yuko kiwanjani, unaweza kumpatia win. Kwa hiyo kuna mechi nyingi ambazo zipo. Kwa hiyo watu ambao wanatufuatilia waendelee kulipia ili waweze kukutana na odds nyingi za bonus, kwa sababu leo ni siku ya soka, kuna mechi nyingi sana tumewekea odds kuanzia 10. Kwa cha kufanya lipia ili uweze kufaidika na kwa tunataka kukitoa kupitia Jamvika na Salamba.